Karibu na ujambo ndugu mtazamaji wa Tito Media TV for us. Naitwa Rashidi Lusambo Brino Mareshal. Leo tuko Snake Bar. Snake Bar, mpenzi mtazamaji, nikizungumzia Snake Bar kwa wakaaji wa Baraka, unajua ni sehemu ya kupata nini? Mvinyo, yani sehemu ya enjoy, sehemu ya burudani, ni bwate. Ni bwate, ila Snake Bar ina mambo mengi. Snake Bar ina restaurant, Snake Bar inauza nguo kama unavyoona, na hawarangulii Baraka, Uvira, no. Wanarangulia Bujumbura, Uturuki na sehemu mbalimbali za nje ya DRC. Na hapa mhusika ni Damari ambaye tutakwenda kukutana naye ili kuongea naye mawili matatu kuhusu business ya nguo, alianzia wapi na kwa nini, shauku ipi ilimtuma afungue hii business hapa, kwa nini asipeleke sokoni. Kwa mengi na zaidi, Mareshal, niko ndani ya nyumba hapa, niko ndani ya house. Ya, nimevutia hii sasa hizi.
Salama kaka.
Pole na kazi.
Asante.
Labda kwa majina, mimi nimesema namtafuta Damari, sijui kama ndo wewe.
Ndo mimi naitwa Marie Esperance.
Shop yako imekuwa kubwa sana Baraka, watu wanaiongelea sana Snake Bar, Snake Bar natuletea mambo mazuri, nguo nini. Ila nimeingia kweli nimezikuta vitu kama na hivyo. Kwa nini jina inakuwa kubwa sana na tukiangalia vitu ni vidogo, aiza kuna vitu mnapana par command?
Hiyo jina inapaswa kuwa kubwa kwa sababu ina mambo mengi. Snack Bar ina vitengo mbalimbali, gisi uliongea mbele. Ina restaurant, ina hoteli, ina madepo, ina boti, vitu vingi vingi, ndio maana inapelekewa sifa kubwa.
Labda leo tuzungumzie upande wa nguo. Walisema kwamba nguo ambazo zinapatikana hapa zinatoka Uturuki. Sijui ni nguo zipi ambazo zinatoka Uturuki.
Hapa kuna nguo zinatoka sehemu mbalimbali, zinatoka Uturuki, zinatoka Tanzania, zinatoka Bujumbura, zinatoka Kinshasa. Zote ziko hapa na ukipenda kuonesha tutakuonesha, tuonesha.
Labda tuanze na za Uturuki kwanza ambazo zinatoka Uturuki ni zipi na bei yake na thamani yake pia.
Nguo za Uturuki hapa tuna nguo aina nyingi, tuna hii hapa,
Yes. Moja ya hapa inatoka Uturuki.
tuna hii hapa, tuna hii kanzu ya watoto hapa nayo inatoka Uturuki. Ukiangalia kanzu na rai, kanzu kwa kilo mpaka mzazi akivalisha mtoto wake anajisikia fieri kabisa.
Hii kwenye jua mtu anaweza kaivaa.
Ndio.
Mbona inaonekana ina uzito sana?
Ndio njoo hali ya hiyo nguo.
Bei yake?
$45 njo bei yake.
Yaani mwisho kabisa hapa.
Hapo njo bei ya mwisho, hapo hakuna kupunguza.
Yaani hii hapa ni $45. Ukikata na 44.5 haupati.
Ndio.
Turudishe. Suruali je?
Hiyo ni $15 hiyo suruali.
Bujumbura, Uturuki.
Tanzania.
Tanzania hii hapa. Mambo ya wazungu hayaishi ushenzi. Ushamba uishagi. Nishikie kwanza mic. Kuna kizuri nimeona huku. Sutu tule tu. Hii hapa nayo Damari hii bora.
Hii boro inachangia pamoja na ile parlei. Hii na hii unaipagaka usiku juu ya jua isikuderange, juu ya kutosha vile matampo vyenye vilikuwa nakamata sura. Maana inatia sura mweusi, omwe irudishe munormale, njo hii. Iko hapa.
Sawa, labda kule upangalia zile mameshe kule sijui nazo zindo unafanyaje bei. Na hebu nishikie mic nikurudishie kwanza biashara nisikuchoshe na uwasipikie wateja wetu kule.
Hii mameshe kwa hapa inazidiana. Hii perike kwa hapa tunauzisha $100 njo bei yake ya mwisho.
Sapo King hii hapa. Dala 100 hii.
Na hii ndio.
Bila $100.
Hapo njo bei yake ya mwisho. Ni perike. Ni wigi, chambo cha Watanzania wanaongea.
Watanzania wanaita wigi.
Sisi tunaongea perike.
Ya gharama hii mama, ngoja tusije tukaiharibu. Haya, wigi.
Hii hapa plante tunatia $30, hii ni 30, hii njo wanaita kabelo.
Kabila. Ngapi?
Hii ni $70.
Sijawahi kuigusa na mimi niiguse $70. Unaiona baba?
Hiyo ni 70. Hii nayo wanatia 50, nayo ni kabelo, hii ni ya noire, nayo tunaitia $50. Ndio hivyo. Na hapa tuna ingine perike ya krole tunaitia $30. Hapa hivi unaiona kama inachaka, lakini ukitia maji yote inafika nafunguka, inafika.
Maji ya kawaida tu.
Ndiyo njo mafuta yake.
Mai tu ya kawaida.
Ndiyo.
Inafika na kuwa vizuri sana, na ukitia mkichwa kila mtu anakuuliza umeuza wapi.
Natamani niruke kama mwizi hivi nije niulizie ile nyekundu kule baba, ile nguo nyekundu pale, kale karobe kekundu pale.
Kale tunakatia 45 dolare ako kadude ako kakanzu ako tunakatia 45 dolare. Nayo kigusa hapo nayo iko kilo usikie tu.
Nasikia iko bien. Marke hii ndio marke maana zile zilikuwa ziko pale.
Ndiyo, ndiyo.
Hii kanja berberi nayo hapa.
Hiyo tunatia 13 dolare hiyo.
$13.
Ndiyo.
Pantalo nazo 13.
Hapo ni 20 dolare bei ya mwisho pantalo. Pantalo za mzuri sana hizo za Tanzania.
Labda tumetoka mpaka nje, mpenzi mtazamaji wa Tito Media TV for Us. Hapa tuko Snack Bar. Tuko na Da Maria ambaye anachuruza humu na amekuonyesha kwamba ni biashara inatoka sehemu mbalimbali. Kwa hivyo tumeamua kuanza hivyo 2024 kupitia Tito Media TV tukuletee maendeleo na jinsi gani Baraka inazidi kubadilika siku baada ya nyingine. Mimi naitwa Rashidi Lusambo Brino Mareshar, nilikuwa naye Sap King ambaye anakupa fursa na kutuwezesha. Pia nikushukuru wewe mtazamaji wetu, usikuwa unakosa kutuachia comment na ili tu tunajua ni kitu gani ambacho unataka tu tunakuletea kwa kila day, kila wakati, ili TV yetu iendelee kupiga hatua zaidi. Labda ulikuwa na lolote lile la kuambia wateja ambao wanakufuata nje na ndani ya tarafa la Fizi?
Mimi kia muhimu kwa kuambia wateja wakaribie kwenye snack, tuna kila kitu hapa.
Labda kwa namba ya simu akitaka kumtafuta Damari anampata vipi kuhusu nguo? Usimtafute Damari kwa sababu ya mambo yako tofauti na business, hivyo hautapata nafasi ya kuongea naye, maana ni mtu ambaye anaongelea business. Vijana wengi tukitoa nafasi ya kupana namba, hususan zikiwa namba za mwanamke, wanakuwa wanazingizia mazigizigi, mambo mengine yasiyokuwa na msingi. Hapa tunatoa namba katika hali ya kufanya business. Unaweza kuwa na shida ya mzigo kama uko Bukavu, uko wapi, uko sehemu mbali na hapa, mzigo utakufikia for free. Namba bi mkubwa.
Hapa tunasema 081 082 96 99 123.
Asante sana, endelea kufuatilia Tito Media TV ili uwe unapata habari za kutosha za matangazo, biashara na music popote pale, na tuko dunia nzima, platform zote ukiandika Tito Media TV utatupata. Yes, Up King, saluti mwamba, tumefika mwisho baba.